Huyo kijana ako na kwao. Huyo kijana ndio ye peke yake nda alikuwa hata amejiofa ku take bullet on behalf of Gen Zs. Umepiga vita timu, sasa umefika kwa Sifuna. Usijaribu vijana. Na usipochunga hata hutafika hii Bungoma. Hata ile Vihiga hautapata kiti. We are telling you, ndo hatima yako ya siasa itimike. Lazima upate tu ticket ya ODM, na hiyo ticket ya ODM ni Sifuna anajenga hii chama na yeye ndiye atakupea ticket. Bila wewe, bila Sifuna hakuna mahali unaenda kwa siasa.
Ukitaka kuuza Sifuna, jua ya kwamba ODM imepasuka. ODM inaenda kupasuka. Jaribu Aladwa kukuza Sifuna. Mtu anaitwa Senator Sifuna, Super Senator Sifuna. Uone ODM ikipasuka. Hakuna hiyo mchezo ambayo mnasema ati broad based government. Broad based government imesaidia watu wanne. Na ni onyo ya mwisho, mkitaka ODM iishe, gusa Sifuna.
Wachana na Sifuna. Sifuna ni lawyer na si lazima akae, si lazima ile kiti Sifuna na hold, si lazima akae kwa hiyo kiti miaka yote. Kuna watu wengine wanaweza fanya hiyo kazi. Kama unataka sema ni wewe unataka, lakini hizi personal issues zako toka kwa Sifuna. Tunajua
Sifuna huwa anaongea kwa niaba ya vijana. Na vijana wengi huwa tunamfuatilia katika mneti, katika maruninga, katika TV, kila mahali. Na vile huwa anaongea, huwa anatetea tu hao wa Kenya wa chini, wa chini, wa chini. Lakini wewe Aladwa wewe,
don't try and touch our own SG Sifuna. That man knows English, knows structure, and is a lawyer.
We have in the recent past sustained attacks from Mheshimiwa Aladwa, and we want to caution Mheshimiwa Aladwa to stop fighting Edwin Sifuna. Edwin Sifuna has been a good senator in the Senate, has defended our people, especially the people of Bungoma County. His support kwa sisi has been immense, and we are not allowing any person to tarnish his name.